Hiyo what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock zile entertainment zote kala ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kwamba tashajiunga na sisi na zile entertainment zote kale ambazo una deserve kuzipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Pia utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Bana, shout nyingi ziende kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Ni wana ambao wamekuwa mna show love like nobody's business. I think you really know what it is. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa ni wakati ambao umetisha like nobody's business. Nipende pia kutoa shout kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 256 Uganda. Ni wana ambao wamekuwa mkishow love. 256, I mean 254 Kenya mmekuwa mkishow love like nobody's business. Rwanda, Burundi ni wana ambao tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mnakifanya. Bana, moja kati ya story ambayo inazidi kutrend na kumake headline kinoma noma. As we all know, makamu wa rais wa nchini Marekani si mwingine ni Bi Harris Kamala, tayari yuko ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania kwa ajili ya kufanya ziara yake, lakini ndani ya ziara yake tayari alitoa playlist ya ngoma ambazo ye mwenyewe anakuwa anazielewa na anazikubali kutoka katika zile nchi ambazo anakuja kuzuru kwa hapa Afrika, kwa maana ya Ghana, Zambia pamoja na Tanzania. Kibongobongo tayari kunazo mikito, kunazo ngoma ambazo yeye ameweza kuzichagua kwa maana ya kwamba anazielewa, na list hiyo imekuwa published pamoja na Billboard na vyanzo tofauti tofauti vya habari vimeweza kuipublish playlist hiyo, na ni playlist pengine ambayo itakuja kutafutwa na watu wengi duniani kutokana kwamba Bi Harris Kamala ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kuwa makamu wa rais wa Marekani si kitu kidogo kama ambavyo wengi tumekuwa tukifikiria. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kwenye playlist hiyo wimbo namba 8 ni Sing Again ya mnyama mkali Rajabu Abdulkari, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Na ngoma hiyo tunafahamu kabisa kwamba ni ngoma ambayo alitengeneza akiwa ana portray maisha yake ya mapenzi ya kimapenzi kati yake pamoja na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Lakini pia bila shaka kutegemea kama inaweza kuja kuwa hit song kama ambavyo imepata kuwa this time around. Lakini ukiachana na kwamba aliportray maisha yake pamoja na Kajala Frida, Kajala Masanja, wengi wakipenda kumuita mtu wa Jim Jim, Mama Pau na majina mengi kibao. Sasa baada ya kuwa ameportray maisha hayo, pengine Harmonize mwenyewe hakutegemea kama hii inakuja kuwa hit song mpaka kuweza kupata mafanikio makubwa na kuweza kupenya most especially pande za Nigeria ambako imeweza kupata mapokezi makubwa na wasanii wakubwa kutoka Nigeria pia ni watu ambao wameonekana kuikubali ngoma hiyo, akiwemo mtu mzima Skales, msanii kama Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kama Burna Boy ambaye amezaliwa Port Harcourt kule Nigeria, pia ni mmoja kati ya watu ambao wameonyesha kupendezwa na ngoma hii ya mnyama mkali Rajabu Abdulkahari, CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Lakini pia kutokea hapa ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania pia kuna wasanii ambao tayari wameshaonesha nia za kutaka kufanya remix na kufanya refix na pia wengine kufanya covers za ngoma hiyo ya mnyama mkali Rajabu Abdulkahari, CEO wa lebo ile ya KMW. Nazungumzia ngoma ya Sing Again, moja kati ya ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri na ina zidi kushika chati mbalimbali this time around kwenye digital platform tofauti tofauti na kwenye vyanzo tofauti tofauti vya habari. Sasa tokea siku ya jana makamu wa rais tayari yuko ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, lakini tunakumbuka kabisa kwamba siku ya jana ni siku ambayo Harmonize aliweza kutumia platform ya ukurasa wake wa Instagram kuweza kumshukuru kwa namna moja ama nyingine makamu wa rais wa USA, namzungumzia Bi Harris Kamala, kwa kuweza kuminclude au kuweza kumjumuisha katika playlist hiyo ambayo inawahusisha pia wasanii wengi kutokea hapa hapa ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, wakiwemo wasanii kama kina Marioo, kina Platform, wasanii tofauti tofauti kina Juma Jux, pia ni watu ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza majina yao kuonekana kwenye playlist ya Bi Harris Kamala, moja kati ya playlist ambayo imeweza kwenda viral sana na imepata mapokezi makubwa.
So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini pia kunazo clip kadhaa ambazo zinamuonyesha Bi Aris Kamala akiwa na dance, na inaonekana ni clip za zamani, lakini watu wameamua kuzichanganyia wimbo wa msanii wa Rajabu Abdulkarim CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ni moja kati ya clip ambazo zinazidi kutrend, nimekutana nazo Facebook pamoja na Instagram. Sasa let us wait and see, nategemea kwamba vitakuwepo vitu ni vingi na muda ni mchache, lakini vitu hivyo vitaweza kutuonesha the way ambavyo mtu mzima Rajabu Abdulkarim CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, the way ambavyo anazidi ku take over kwenye upande wa muziki wake na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya now and then, January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Tunahisi kwamba Sing Again pengine ikawa ni hit song ya kwanza ya mnyama mkali HARMONIZE kuweza kuwafikia watu wengi, mpaka kitendo cha kuona kwamba ngoma imeshika namba 3 kwenye trending tab ya TikTok nchini Nigeria, ikisio kitu kidogo. As you know kwamba Nigeria ndicho kitovu cha muziki wa Afrobeat. Tunafahamu mastaa wakubwa ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye upande wa Afrobeat, wakiwazungumzia wasanii kama kina Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kama Burna Boy, lakini pia ukiwazungumzia wasanii kama akina Ibrahim Ayodeji Balogun, pia ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa, wengi tunamfahamu kama Wizkid, lakini ukimzungumzia msanii kama David Adedeji Adeleke, pia ni mmoja kati ya msanii ambaye ana ushawishi mkubwa kwa upande wa Nigeria. So let us wait and see tuone kama kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea za told you before, nategemea maoni yako yakidondoka kwa comment section. Toka mwaka tatu ambao mmetisha like nobody's business. Na kikubwa pia nipende kutoa shout kwa wanetu Angelina Kasembe, Neima na Job ya Mungu Nene, Kafasi Nkolongo, Mr. Sinia na wengine wengi pia ambao wamekuwa wakidondosha maoni yao kwenye comment section. I think it's our time kuweza kuchukua muda wetu na kuweza kusupport wasanii wengi kutokea hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, bila kujali team, bila kujali anafanya aina gani ya muziki, bila kujali anatokea katika record label ipi, na hii itaweza kutusaidia sisi kuweza kukuza muziki wa 255 Bongo Tanzania na kuufikisha kule ambako unastahili kufika kama ambavyo tulikubaliana hapo awali. I got no more words to say, but what I can say, I do thank you for each and everything. And if you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Tutakuwa mwaka tatu ambao mmeweza kuumiza kinoma na noma. Wanetu kutoka pande tofauti tofauti hapa ndani mipaka ya 255 Bongo Tanzania, tuna appreciate na tunashukuru kile kitu ambacho mmekuwa mnakifanya. Vitu ni vingi, mambo ni mengi, muda ni mchache, na usisahau kutujulisha kwa kile chochote kile ambacho sisi tuna deserve au tunastahili kuweza kukipata kutokea kwenye comment section. I got no more to say, but what I can say is thank you for each and everything. Na sign out. Boom shakala.